E bwana mwanamichezo, ni mwendelezo wa habari nyingi za kimichezo tunazosogezea. Kama ndo kwanza unajiunga nasi, basi ni kuombe ubonyeze neno subscribe chini ya video hii ili uwe wa kwanza kupata habari nyingi za kimichezo pindi tunapokuwekea. Wawakilishi wetu wawili Simba na Yanga wapo kimataifa, wote wanaanzia ugenini katika harakati za kukata tiketi kuelekea mashindano ya CAF. Simba akicheza kombe la shirikisho barani Afrika atakapomenyana na Al Ahli Tripoli ya kule nchini Libya, lakini Dar es Salaam Young Africa naye anamenyana na CBE ya Ethiopia katika kukata tiketi ya kwenda kushiriki makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Wawakilishi wetu wawili wote wapo ugenini kwa ajili ya mechi hizo za CAF. Lakini ukiachana na hayo, kuna sakata la Yusuf Kagoma ambaye amesaini mikataba miwili, amesaini na klabu ya Simba Sports Club, lakini pia amesaini na Dar es Salaam Young Africans. Simba wanasema ni mchezaji wao, lakini Dar es Salaam Young Africa nao wanasema hana haki ya kuichezea Simba kwa kuwa tayari ana mkataba na matajiri yao wa Jangwani. Unaambiwa klabu ya Dar es Salaam Young Africa ilimnunua mchezaji Yusuf Kagoma kutoka Singida Fountain Gate FC kwa thamani ya shilingi milioni 30 na mapatano ya malipo yao yalikuwa kwa awamu, ambapo klabu hiyo ilifanya malipo kwa wakati na mchezaji huyo ni halali kuwatumikia Young Africans. Hayo yamesemwa na mwanasheria wa Young Africans Patrick Simon na kubainisha kuwa mpaka sasa Yusuf Kagoma ni mchezaji halali wa Young Africans, walimsainisha miaka mitatu na kumtumia hadi tiketi ya ndege kutoka Kigoma na kuja Dar es Salaam kuungana na timu kwa ajili ya maandalizi ya msimu huu 2024-25. Patrick ameongeza kuwa mchezaji Yusuf Kagoma haruhusiwi kucheza timu yoyote kutokana na mkataba wake kusoma timu mbili. Hivyo mpaka sasa shauri letu lipo chini ya kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji, mpaka sasa hatujasikilizwa. Patrick Simon aliongeza pia, mpaka sasa tumewalipa Singida Fountain Gate milioni 60 zikiwa na mchanganuo kwa wachezaji wawili ambao ni Yusuf Kagoma milioni 30 pamoja na fedha za Nixon Kibabage milioni 30 ambazo zilikuwa ni deni. Patrick Simon huyo alikuwa anaongea leo. Lakini pia ukiachana na ishu hiyo, kuna mchanganuo ambao tayari ulikuwepo kati ya Dar es Salaam Young Africa na Yusuf Kagoma, ambapo Machi 27 alitumiwa tiketi ya ndege, lakini pia Machi 28 alisaini mkataba wa miaka mitatu na Dar es Salaam Young Africa. Aprili 30 Yanga iliwalipa Fountain Gate shilingi milioni 30. Julai 7 Fountain Gate walituma barua kuomba malipo ya Kagoma yao ya Kibabage. Siku hiyo hiyo Yanga walituma milioni 30 nyingine kwa ajili ya ishu nzima ya Kibabage. Hivyo Yusuf Kagoma ni mchezaji halali wa klabu ya Dar es Salaam Young Africa kwa kuwa tayari vidhibitisho vyote vipo, tumeona katika mitandao ya kijamii barua ambazo tayari alisaini, mikataba yote alisaini na kila kitu kipo na hadi mihuri iligongwa. Hivyo Dar es Salaam Young Africa wana kila sababu ya kudai haki yao. Kwa nini asaini mikataba ya pande mbili, asaini Simba Sports Club lakini pia asaini na Dar es Salaam Young Africans. Na kwa siku za hivi karibuni kuliibuka sakata la kuwa Dar es Salaam Young Africa kushinikiza Simba wapokwe alama 6 ambazo walizipata katika michezo yao miwili ya Ligi Kuu Tanzania Bara NBC, mchezo dhidi ya Fountain Gate lakini pia na mchezo dhidi ya Tabora United, mchezo uliopigwa katika dimba la KMC ambapo mchezaji huyo alitumiwa katika michezo hiyo. Hivyo waliomba shirikisho la mpira Tanzania TFF liingilie kati na kuweza kuwakata alama 6 Simba Sports Club kwa kumtumia mchezaji ambaye bado ishu zake za kimkataba bado hazijakaa sawa. Hivyo shauri hilo alijasikilizwa, bado halijasikilizwa kwa maneno ya Patrick Simon, mwanasheria wa klabu ya Dar es Salaam Young Africa, akiongea na waandishi wa habari na kushinikiza kuwa Kagoma ni mali halali ya Dar es Salaam Young Africa, hivyo anatakiwa adhibiwe au ajiunge na wababe yao wa pale Jangwani. Aliongeza Patrick Simon, mwanasheria wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Klabu zote mbili zipo ugenini kwa ajili ya michezo ya kuwania kufuzu makundi, Simba akiwania kufuzu makundi kombe la shirikisho barani Afrika, huku Dar es Salaam Young Africa akiwania kufuzu makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Simba anamenyana na Ahli Tripoli ya kule nchini Libya Jumapili ya tarehe 15 mwezi huu mwaka 2024. Lakini Dar es Salaam Young Africa naye ana kibarua Jumamosi kuanzia majira ya saa 9 alasiri akimvaa CBE kutoka Ethiopia kule ugenini nchini Ethiopia. Wote wawili wana kila sababu ya kufuzu kwenda hatua ya makundi, Yanga akicheza ligi ya mabingwa barani Afrika huku Simba akicheza shirikisho barani Afrika. Yote kwa yote, nini hasa kitaenda kutokea? Wawakilishi wetu wawili, je, Wataenda makundi, lakini pia sakata la Yusuf Kagoma ambaye limezua gumzo katika mitandao ya kijamii na kuongelewa kwa namna tofauti tofauti na baadhi ya wachambuzi, lakini pia na wadau wa soka. Je, ni halali Kagoma kuitumikia Simba ili hali tayari alikuwa ashasaini mkataba na Dar es Salaam Young Africa? Tuandikie maoni yako kwenye upande wa comments, lakini pia kama ndo kwanza unajiunga nasi basi ni kuombe ubonyeze neno subscribe chini ya video hii ili uwe wa kwanza kupata habari nyingi za kimichezo pindi tunapokusogezea.